Kundi la Hamas limesema limekuwa likisikia taarifa kutoka kwa Israel kuhusu mkataba wa mateka uliotiwa saini na baraza la mawaziri muda mfupi uliopita. Hamas pia wametoa taarifa kuhusu makubaliano hayo. Taarifa hiyo iliyochapishwa kupitia kituo cha habari cha Palestina ambacho kimebeba taarifa rasmi za kundi hilo imeeleza kuwa mateka hao 150 wataachiliwa kwa kubadilishana na wanawake na watoto 150 wa Kipalestina wanaozuiliwa katika jela za Israel. Mkataba huo pia utaruhusu mamia ya malori yanayobeba misaada ya kibinadamu, vifaa vya misaada na mafuta kuingia Gaza, kulingana na Hamas. Taarifa hiyo imeongeza kuwa Israel ilisema haitashambulia wala kumkamata mtu yeyote huko Gaza wakati wa kusitisha mapigano, na ilisema kuwa ndege wakati wa mapumziko ya siku 4 hazitapaa kabisa kusini mwa Gaza kwa masaa 6 kwa siku. Hamas inachukuliwa kama kundi la kigaidi na nchi nyingi ikiwemo Uingereza na Marekani liliteka nyara karibu watu 240 kutoka Israel wakati wa mashambulizi yake ya kikatili Oktoba 7 mwaka huu. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.